Mfalme wa Mungu.
Milele yote.
Yesu ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa jina naitwa Apostle Antidius. Nimeitwa na kusimamishwa na Mungu katika kanisa la Ufalme wa Mungu linalotimiza neno lake. Kanisa hili kwa Kiingereza inaitwa The Kingdom of God Church that Fulfills His Word. Kwa kifupi ni Kigocfword. Nina maagizo na maelekezo toka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Kanisa hili liko Dar es Salaam, maeneo ya Salasala. Kanisa hili lilianza tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mungu alinipa mke ambaye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Asteria, tunayeshirikiana naye katika kazi ya Bwana. Mungu amesimamisha neno katika kanisa hili linalotoka katika kitabu cha Mathayo sura 24 na mstari wa 14, ambalo neno lake linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mpendwa msikilizaji, unaosikia utangulizi mfupi wa kulitambulisha kanisa na watumishi wake. Kanisa hili limebeba kusudi. Kuna kusudi ambalo limebeba na kanisa hili. Kwa ufupi, kanisa hili ni kumhubiri Yesu anayeokoa na pia kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake Yesu na kulitimiza neno lake Mungu. Haya ndio makusudi ya kanisa hili la Ufalme wa Mungu, ambalo Mungu anaenda kulitimiza neno lake kupitia kanisa hili kwa maelekezo na maagizo ambayo Mungu amenipa. Mpendwa msikilizaji, ninakushukuru kwa ajili ya kusikia ujumbe mfupi na pia kwa ajili ya utangulizi mfupi ambao Mungu amewachilia kwako siku ya leo upate kusikia. Ninaomba ubarikiwe na neno la Mungu ambalo Mungu anakuletea ujumbe mfupi upate kusikia, na ujumbe utakubariki sana, kwa maana Yesu anakupenda. Amemaliza utangulizi, lakini amekuachia ujumbe wa kukubariki. Ujumbe huu ni kwa habari ya ufalme. Ufalme wa Mungu ni nini? Mpendwa msikilizaji, naomba ni neno lisikize kwa makini, litakubariki. Umekuja mahali hapa si kwa bahati mbaya, bali yeye aliyekufungulia ili upate kusikia kupitia YouTube. Mungu amekubariki kupitia neno hili, ukilisikiza kwa makini na kumfuata Yesu anavyotaka. Basi na Bwana nakubariki. Ufalme wa Mungu, tazama ni neno la Mungu. Maana ufalme wa Mungu, Biblia inasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Ufalme wa Mungu hautasema huko hapa au kule, bali ufalme wa Mungu uko ndani yenu, yani uko ndani yako wewe. Maana ufalme wa Mungu ni neno ambalo nalisikia, hili neno ndio ufalme. Unapolikubali na kuliishi neno hili ndio ufalme, na unaitwa mwana wa ufalme, kwa maana Yesu ndiye mfalme ambaye yuko ndani yako. Na Yesu anapoingia ndani yako, kumbuka utabarikiwa rohoni na mwilini, kwa maana utakuwa na uzima rohoni, na pia utabarikiwa katika shughuli zako mbalimbali, kwa maana Yesu anakubariki, atakulinda, atakuhifadhi, atakustiri. Huyu ni Yesu ambaye ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Napenda pia kupitia neno hili upate kujua, kwa maana Yesu alisema wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni wale ambao wanaolisikia neno na kulipenda na kuliishi, wasiozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu au si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ufalme wa Mungu umekuja kwako, maana Yesu alihubiri akasema, utubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana Yesu yuko ndani yako, anagonga. Anagongaje? Kwa neno. Hii neno Roho Mtakatifu anakushuhudia.
Unapogonga, si unapogonga mlango, si unagonga kwa kidole, unakikunja unagonga. Maana kile kidole kwamba unagonga na Roho Mtakatifu anagonga ndani yako. Anakuambia kwamba leo mpokee Yesu. Anakuambia leo Yesu anaokoa. Anakuambia leo ni wakati wako. Basi leo hii mpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu anakupenda. Lengo la kanisa hili ni kwa ajili ya kukuokoa. Maana neno la Yesu ni kwamba kukuokoa na kutoka katika maangamizi na kukubariki rohoni na mwilini. Yesu alipokuwa anaondoka alijitenga nao. Ika katika kujitenga nao kuchukuliwa mbinguni akawabariki. Kumbe Yesu aliachilia baraka. Sasa baraka hizi zinakuja kwako za rohoni na mwilini, upate uzima wa milele. Rohoni upate uzima na mwilini Mungu atakupungukia. Lakini pia mpenzi msikilizaji, ninaomba usikie neno hili, kwa maana tazama, haijalishi una shughuli zako mbalimbali, una biashara, una vitu mbalimbali na kuingizia kipato. Lakini kumbuka kitu kimoja, pasipokuwa na Yesu hivi vitu vyako haviwezi kutenda kazi sawa sawa, au huwezi kubarikiwa sawa sawa. Lakini anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mambo mengine utaongezewa. Maana ukiwa na Yesu ndani yako, shughuli zako zote zitalindwa na Yesu. Sasa neno lake, kwa maana amesema kwamba atakufunika kwa damu ya Yesu, atakuhifadhi, atakustiri, kwa maana wewe ni mwanae. Na pia kupitia neno hili ambalo limekuja kwako, hebu liamini na umpokee Yesu. Utakuwa na uzima, utakuwa na afya njema. Hapo hapo ulipo, kama unaumwa, utaondoka umepona kupitia neno hili. Amini, utaona kinachotokea katika neno hili. Wewe unayesikiliza, utapokea uponyaji, utapokea furaha, utapokea amani. Ulikuwa una amani, ulikuwa una furaha, lakini leo hii ni siku ya kupokea furaha, ni siku ya kupokea amani, ni siku ya uponyaji. Uone jinsi Yesu anavyokupenda. Basi mpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na Mungu akubariki. Basi utarudia maneno haya, kwa maana unapookoka viko vitu vinavyotokea. Basi rudia maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa maana nimekiri, kwa maana imeandikwa, ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Baba wa mbinguni, nimekukiri Yesu ya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisafishe kwa kuwa nimekutenda dhambi na nimekusikia Yesu kwa neno lako na nimekuamini. Ninaomba jina langu ulifute kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwa kitabu cha uzima cha mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mtu huyu Baba msikilizaji amekusikia na amekiri kwa kinywa chake. Baba, ninaomba katika kumhurumia na kumsamehe na kumtakasa na kumsafisha awe kiumbe kipya mbele zako. Kwa maana imeandikwa, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita na amekuwa mapya. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huruma na msamaha, kwa kuwa damu yako ilimwagika kwa ajili ya wote. Ninakushukuru kwa damu hii katika kumsafisha na kumosha awe kiumbe kipya sasa neno lako. Asante Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpenzi msikilizaji, unayesikia neno hili ambalo limeingia ndani yako, umeokolewa na ufalme wa Mungu ndio huu ambao umeingia ndani yako. Kwa maana Yesu alisema unayompokea unaweza kuomba chochote. Kwa maana anasema kwamba Yesu akiwa ndani yako, asa mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, basi ombeni lolote nanyi mtatendewa. Tazama, Yesu yuko ndani yako sasa. Kuna faida unazozipata sasa, kuanzia sasa. Faida ni nyingi unazozipata, lakini baadhi yake, cha kwanza, jina lako linaandikwa kitabu cha uzima cha mbinguni, kwa maana umefanya nini? Umesamehewa. Na pia unapata ulinzi wa Mungu. Yesu anakulinda, kwa maana imeandikwa, kwa maana malaika wa Bwana wafanya kituo wakiwalinda mchana kuwaokoa. Na pia Maombi yako yanasikiwa, kwa maana wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa Mungu, umeokolewa. Kwa hiyo haya yote kwa sababu umekuwa mwana wa Mungu ni faida ambazo ziko nyingi, lakini kwa baadhi ya faida ambazo nimekuambia ni kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kusamehewa, kwa ajili ya jina lako kuandikwa kitabu cha uzima cha mbinguni. Mpendwa msikilizaji uliyesikia, ongea sana kwa kumpokea Yesu. Asante na kushukuru kwa kuwa ni mwema. Baba wa mbinguni, utukuzwe milele yote kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu amekusikia na kukupokea katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, maneno uliyosikia siyaneni kwa nafsi yangu, bali ni yake yeye aliyenituma ambaye ni Yesu. Unapofungua chaneli ya Kigocfword, elewa ndani ya moyo wako kuwa naenda kukutana na Yesu anayeokoa. Kwa mawasiliano piga simu 0713770038 au 0673711218. Ubarikiwe na Bwana Yesu, na Bwana Yesu anakupenda. Amen.